Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.
Vitu vingi sana aliongea kama kuihujumu Yanga. Sijui unanielewa? Haya. Akaandika na akaongea maneno mengi na akaandika waraka mkubwa sana. Mimi niliona vile vile anaweza kwenda kuandika kwa Mwigulu Nchemba kwa kitendo kilichofanyika juzi kati. Kwa sababu hakuja kushangaa Simba ikifungwa kuna watu wananuna mule. Hataki wasalimia poa za juu juu. Wengine wanafurahi Simba kufungwa. Tutaziona tano pale Chamazi.
Tutajirudia.
Tutaziona. EF bado hajapigwa tano na Yanga. EF hajapigwa tano ujue na Yanga. Akija hapa anapigwa 2, 2-1 au 3, hajai kupigwa tano.
Mtazamaji wa Mwananchi Digital, jina langu ni Victoria Melkiadi. Kuelekea mechi ya Yanga pamoja na IHEFU inayochezwa leo, lakini pia kuelekea mechi ya Simba pamoja na Singida Big Stars, nikaona sio vibaya nitoke kidogo kwenda kumsalimia Miraji mara moja mchambuzi au mshabiki wa Simba ambaye anafahamika sana, ili kuweza kusikia mawili matatu kutoka kwake kuhusiana na timu hizi mbili. Mtanange utakuwaje kwa upande wake, anaona nini kitakacho kwenda kutokea, lakini vipi vikosi hivi vyote anaviona kwa sasa vina kiwango au level za aina gani, ambapo hapo tutakwenda kuona kwa namna moja au nyingine kutokana na uchambuzi wake mechi kwake itakuwa vipi. Mimi ni Victoria Melkiadi, nyuma ya kamera ni Khatib Nyembe anahakikisha kwamba unatupata hapa tukiwa live kabisa. Miraji, mambo?
Kama kawa.
Umetulia?
Si unajua.
Za Jumatatu
Bwana zipo poa. Simona hata jua kidogo limepotea hivi, kuna hali ya hewa fulani hivi.
limepotea, joto kali.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, afya njema. Ndio jambo la kushukuru Mungu.
Weekend ilikuwaje?
Weekend ilikuwa poa, ilikuwa poa. Unajua si watu wa mpira nini. Kwa hiyo Man City, Liverpool, Manchester United, Everton hiyo. Kwa hiyo mambo yalikuwa burudani, Simba Coastal Union. Kwa hiyo mambo yalikuwa poa yani. Weekend ilikuwa fresh. Alafu machama yangu yote yameshinda. Kwa hiyo na weekend kwangu ilikuwa poa sana.
Okay, sawa.
Yeah.
Leo kuna mechi mapema kabisa katika uwanja wa Chamazi pale saa 1.
Ndio.
Yanga anaingia kucheza na IHEFU. IHEFU ambayo kwa namna moja au nyingine tunaweza tukasema wana historia nayo mbaya tangu kipindi cha Nabi.
Ndio.
Kwako unaiona ni mechi ya aina gani?
Mechi ni ngumu, lakini ukirudi nyuma hata kipindi cha Nabi EF sawa alikuwa anapata matokeo kwa Yanga akiwa kwake, lakini akija Dar es Salaam alikuwa anapasuka. Kwa hiyo hata leo EF atapasuka tu. Kwa namba zangu mimi nikiangalia naona kabisa Yanga anaenda kushinda. Na kwa sababu ukija kuangalia kwa EF tunajua wana timu bora na timu nzuri, na hata sasa hivi ukija kuangalia EF imeongezeka nondo. Umeona wakina Chikei wameongezeka pale, wakina Jeshi Onyango, umeona wakina Rupia pale wameongezeka. Unaona kabisa kuna vitu vikubwa vimeongezeka, lakini ubora wa hizi timu kubwa ni kitu kimoja, hawapendi kufungwa mara mbili. Umeona, yani ukimchukua kwako basi usitarajie kama kwake utamchukua. Yani iko kitu ambacho mimi nachowapendeaga Simba na Yanga, wanaweza kuseti standard yao. Yani hawapendi muendelezo. Yani timu moja labda kama EF aje kuchukua pointi 6 au aje kuchukua pointi 4, wakutane wenyewe kwa wenyewe, labda Yanga na Azam au Simba na Yanga, ndio iko kitu kinaweza kikatokea. Lakini huwezi ukamkuta Mtibwa akamfunga Yanga Dar es Salaam na Morogoro, au ukamkuta EF eti kampiga Yanga Mbalali afu aje akaenda kumpiga Chamazi. Iko kitu sio kweli. Ila Yanga ndo anaweza kufanya hivyo, akakuchukua nyumbani akakuchukua ugenini. Simba anaweza akafanya hivyo, kamchukua Coast nyumbani, kamchukua Coast ugenini. Sio, unanielewa? Kwa hiyo wakubwa wanaweza, ila mdogo atajisumua kwake, ila anapofika Dar es Salaam hayupo salama.
Okay.
Yeah.
Kikosi cha IHEFU sasa hivi kinaonekana kuwa bora kuliko kile cha nyuma.
Ndio. Ndio.
Huenda mechi ikawa ina ugumu kidogo. Mchezaji gani wa IHEFU ambaye ukimwangalia unasema huyu anaweza akacompete na viungo wa Yanga ambao wanaogopeka sana?
Ukimwangalia Chikei ni mchezaji mzuri sana, na hata dirisha dogo hapa alihusishwa sana na Simba.
Umeona, ila najua kwenye maisha ya mpira kila mtu ana chaguo lake. Akaona kwenda IHEF ndio chaguo sahihi, bila yani kama kutoenda Simba akaona sio chaguo sahihi, ila IHEF kwa kendo akaona chaguo sahihi. Ni maisha ya mpira na machaguo vile vile, sijui unanielewa. Ni mchezaji ambaye nampenda sana, anajua kucheza zoni ya mwisho, anajua kucheza na zoni ya nyuma yake, yani kuzuia na kushambulia. Umeona, na ni mtulivu sana anapofika kwenye ndani ya 18. Kwa hiyo huyo mchezaji na imani leo atafanya kitu kikubwa sana. Na ukimwangalia Rupia unajua kabisa alikuwa mfungaji bora ligi ya Kenya, kaja hapa anaonesha kama mimi kule sikubahatisha. Angalia alivyotoka Singida, angalia namba zake. Na hata angalia alivyoingia IHEF, mechi alizocheza takriban 3. Kafunga mechi 2. Unamuonaje mchezaji kama huyo? Sijui unanielewa. Kwa hiyo hawa wachezaji ambao walioenda kuweka nguvu IHEF, na imani leo watacheza vizuri sana. Wakina Joshua Onyango watafanya kitu kikubwa sana.
Akina Morris Chuk.
Wakina Morris Chuku patachimbika yani leo ya. Ufundi utakuwepo, ingawa kuna vitu vingi sana vinaongeleka nje ya uwanja, lakini
Vitu gani hiyo? Vitu gani? Vitu gani?
si kuhusu mahusiano ya IHEF na Yanga sasa hivi.
Yakoje?
Yakoje?
Wanasemaje?
Yaani ni picha iliyo trend juzi. Umeona haikuwa na picha mzuri. Umeona, wala tusifiche, tunatakiwa sometime tunyoke. Hii picha ya Mwigulu Nchemba ilionekana na wachezaji wa IHEF wakiwa kambini. Mwigulu Nchemba ni kiongozi wa Yanga, inajulikana kabisa. Sio mshabiki, sio mwanachama, ni kiongozi wa Yanga. Sijui unanielewa? IHEF anajiandaa kwenda kucheza na Yanga, si ndio? Mwigulu Nchemba anaonekana kwenye kambi ya IHEF, si ndio? Ukija kwenye mazingira yetu ya Uafrika, unaweza ukatumia kile kitu ambacho kama kilainishi.
Okay.
Kilainishi cha mchezo. Sijui unanielewa? Hivyo vitu tunatakiwa tunyoke. Mimi nakutolea mfano mdogo. Juzi alikuja hapa Belouizdad kucheza na Yanga. Ushanielewa? Alivyokuja Belouizdad kucheza na Yanga, Haji Manara alituhakikishia kocha wa timu ya taifa. Sijui unanielewa, alionekana na Belouizdad Terminal 3 na mpaka Serena Hotel. Yaani kuwapokea na mpaka walipofikia. Sijui unanielewa, na akataka kufanya naye interview, yani media yake. Umeona? Kocha akagoma. Na kuna tukio vile vile kocha akalifanya. Sijui unanielewa, yani kuonesha kabisa kama hataki kabisa hilo jambo. Sijui unanielewa. Lakini akaenda mbali akasema hiki kitu sio kizuri. Kwa sababu gani? Wewe unahusika na timu ya taifa tu. Sijui unanielewa. Inakuwaje unaenda kuwapokea Belouizdad na mpaka unaenda nao Serena? Hiki sio kitu kizuri. Kiufundi ikatafsiriwa kama kuna mbinu kaenda kuwapa Belouizdad, kwa sababu ni kocha wa timu ya taifa, anaijua Simba, anaijua Yanga, anajua na vilabu vingine. Kwa hiyo hata hali ya hewa Tanzania anaijua, muda gani wafike, sehemu gani wafike salama, sijui unanielewa. Vitu vingi sana aliongea kama kuihujumu Yanga, sijui unanielewa. Haya, akaandika na akaongea maneno mengi na akaandika waraka mkubwa sana. Mimi niliona vile vile anaweza kwenda kuandika kwa Mwigulu Nchemba kwa kitendo kilichofanyika juzi kati. Kwa sababu kama kocha alionekana Terminal 3, ambacho kitu hatuna ushahidi, maana yake hujatuletea hata picha. Je, hii ya Mwigulu Nchemba picha tunaiona?
Okay. Kwa haja anatakiwa aseme kitu.
Alitakiwa angeongea kitu. Ndio maana mimi siku zote nasemaje, Jemedari Saidi ndio mchambuzi wangu mimi wa muda wote namba 1. Yaani ananyoka hivi. Vingi anaviongea kwenye soka hili ni vya kweli. Vichache sana. Yaani vichache sana ndio labda anakuwa tofauti, na kwa sababu yeye ni binadamu hajakamilika, lakini vingi vya kweli. Jemedari Saidi hakaruka na ili issue ya Mwigulu Nchemba, na hamna mtu mwingine yote alizungumzia zaidi yake. Na ukija kuangalia ni kweli, kama wewe uliweza kumshtumu kocha timu ya taifa kwa kitu ambacho hujatuletea hata picha tuwe na ushahidi nacho. Haya, Mwigulu Nchemba, kwa sababu angekuwa mshabiki wa Yanga tungesema sawa, mwanachama Yanga tungesema sawa. Yule ni kiongozi katika wale viongozi watano, mmoja wapo yeye yupo Mwigulu Nchemba, mmoja wapo yeye anaenda kuonekana na IHEF kipindi IHEF anajiandaa kwenda kucheza na Yanga. Sasa unafikiri hapa kuna kitu gani hapa kinachoendelea? Mimi natumia kama kilainishi ya mchezo.
Kwa mpaka hapa Yanga pointi 3 uhakika.
Nimekwambia ni kilainishi ya mchezo, sijakwambia ni pointi 3 uhakika. Pointi 3 uhakika sio kwa sababu Mwigulu Nchemba kaenda kule. Pointi 3 uhakika nimekwambia Simba na Yanga sumu yao kubwa, hawapendi kufungwa mara mbili.
Kwao.
Kama utamfunga kwako basi Dar es Salaam utapasuka.
Lakini eti umchukue pointi 6 au 4 katika hizi timu Mtibwa, sijui Kagera Sugar, huwa wapendagi. Hata hiyo IHEFU unaosema ya Nabi ilikuwa inamsumbua Yanga, ilikuwa inashinda kwake Dar es Salaam hapa kapasuka, hata suluhu hajapata. Umeona? Kwa hiyo hata hii mchezo huu anapasuka. Ila mimi nimegusia hivi vitu vinavyofanyika, tusiangalie upande mwingine. Na hata kama kwako vinakuhusu unatakiwa uongee. Ulimgusa kocha timu ya taifa kwa kupokea Belouizdad. Kwa nini usimguse na Mwigulu Nchemba kipindi IHEFU anajiandaa kwenda kucheza na Yanga? Umeona? Ndio maana nakwambia siku zote yule Jemedari Saidi watu wanamchukia, si ndio? Lakini ukikaa ukimtulia ukimsikiliza yule mwamba kanyoka. Kanyoka yule mwamba, kanyoka.
Kwa kumbe kuna shida ambayo sasa wanatakiwa waelezee kwamba jamani, na huku na kwenyewe kuna hili hili mnalionaje?
Kwani watu hawajui? Kwani ile picha nani asioiona? Kila mtu kaiona. Ushanielewa? Na haina kificho, si ndio? Mimi nazungumzia tu kama uliweza kulizungumzia hili na hili lizungumzie.
Wewe unadhani kuwepo wa Mwigulu Nchemba kwenye kambi ya IHEFU kuelekea mechi ya Yanga kunaweza kukawa kunaleta taswira gani sasa? Sawa, kuna kilainishi. Watu wanatamani kujua kilainishi gani sasa, maana nimekwambia kwamba uhakika wa Yanga kupata pointi 3 upo, ukasema upo, lakini unadhani kipi ambacho atakuwa ameenda kuongea nacho? Kwa sababu ukiangalia naye pia si kiongozi wa nchi.
Ni kiongozi wa nchi, si ndio?
Yeah.
Haya, sasa tuchukue kwa hiyo IHEFU pale kaenda kuongea nao mambo ya kinchi.
Mimi sijui, mimi sijakuwepo.
Basi kama hatujui basi tuache basi. Mimi nilitaka wazungumzie kama alivyozungumzia kocha Belouizdad. Maana yake alikuwa anaihujumu Yanga, si ndio? Kuwapa siri Belouizdad hii timu ipoje na mazingira yake ipoje, si ndio? Nilitaka yule yule aliyothibitishia kocha Belouizdad, si ndio? Kama aliweza kuihujumu Yanga, nilitaka ageukie na kwa Mwigulu Nchemba atutafsirie ile ni nini.
Okay.
Huyu kocha ni Mwalgeria. Ndugu zake wamekuja. Mimi sina uhakika kwa sababu sijamuona wala picha yake sijaiona. Labda akaja kumpokea mjomba wake, mshabiki tu.
Labda wana undugu.
Labda wana ndugu, si ndio? Au labda pale kuna babake mkubwa anaiongoza Belouizdad kaenda kumsalimia, si ndio? Haya, twende kwa Mwigulu Nchemba. Wewe umesema kiongozi, basi na yule kaenda kuwapokea ndugu zake. Angeshusha na huku.
Haki sawa.
Ndio maana nakwambia kuna wachambuzi wengi wanajua kinachoendelea.
Okay.
Lakini mwamba ni huyu, alisimama pale jemedali. Huku alishusha kwa kocha Belouizdad, umeona, na huku akashusha kwa Mwigulu Nchemba. Lakini wengine wote wamekaa kimya. Ila mimi ukiniuliza Yanga na IHEFU, mimi nabaki pale pale. Simba, Yanga hawakubali kufungwa mara mbili na hizi timu ambazo zipo chini yao, yani ni ndogo nazungumzia. Utamfunga kwako, lakini usitarajie Dar es Salaam atakuacha. Atakuchukua. Sijui unanielewa? Au anaweza akakuchukua kote. Hata uwe IHEFU kipindi cha Nabi, si ndio anamsumbua Yanga? Anashinda kwake, lakini Dar es Salaam hata suluhu hajapata, kapasuka. Kwa hiyo hata leo, si ndio, ukiiacha ile ya Mwigulu Nchemba, yani ukija kuiuhalisia, Yanga hawezi kukubali kufungwa mara mbili na IHEFU kwa sababu haikutokea nyuma na haitokuja kutokea sasa hivi. Ila mimi ninachozungumzia, si ndio, hawa viongozi wetu ambao walishaongelea Simba, kwa sababu ukiwa msemaji maanake ni moja wa uongozi, moja kiongozi, si ndio? Maanake unafuatiliwa na watu wengi. Kwa hiyo alivyoongea kuhusu ya kocha Belouizdad, watu wengi walimsikiliza na watu wengi waliamini iko kitu, si ndio? Mimi nilihitaji basi azungumzie na hiyo ya Mwigulu Nchemba. Nilitaka tu na hii aizungumzie. Mimi ningemuelewa. Sipo kusema eti Mwigulu Nchemba labda kaenda pale kaenda kufanya kupanga matokeo, mimi sipo huko. Mimi nilitaka haki sawa kwa wote.
Okay.
Sijui unanielewa? Kwa sababu Mwigulu Nchemba Yanga ni kiongozi, sio mwanachama, sio kusema mwanachama wa kawaida, sio kusema mshabiki. Ushanisoma, yule ni kiongozi pale Yanga. Ukitaja katika viongozi wa Yanga walienda kufanya uchaguzi ambao ulioisha, injinia kumzinisha ndio rais wa Yanga. Mwigulu Nchemba kapata nafasi ya uongozi Yanga katika watu watano ambao wanaweza kumshauri rais. Mmoja hapo ni yeye. Sijui unanielewa? Kwa hiyo anavyoonekana katika sehemu kama ile, alafu timu inaenda kujiandaa kwenda kucheza na nani? Na Yanga, alafu ile timu ndio inajulikana inaleta bato kubwa kwa Yanga. Unaweza ukatumia kama ni kimoja ni kilainishi, kama kigezo cha ulainishi wa kitu. Sijui unanielewa?
Nakuelewa.
Sasa alitakiwa Manara na huku aje.
Okay.
Mbona kama bwana, hii sio kitu kizuri, unaweza ukatafsiriwa vibaya hata kama kwa kumtetea, lakini tu kama yani kama kumsii tu.
Ungekuja hata siku nyingine.
Bwana, si unajua zile pale. Ndio maana nakwambia siku zote. Ndio maana nakwambia siku zote.
Yaani hawa viongozi wetu wa Simba na Yanga wamekuwa kama mwamba ngoma, kila mtu anavutia kwake. Umeona, likitokea kwa mwenzake anakwambia hamna, wanahisi tu, sio hivyo. Umeona, lakini likitokea kwa mwenzake anashuka. Umeona, hawezi kusema labda litokee kwake ashuke. Ndio maana mimi nachomkubali Jemedari Said, Simba akibugi anashuka, Azam akibugi anashuka, Yanga akibugi anashuka.
Okay.
Unatakiwa mtu uwe vile.
Haki sawa.
Haki sawa su. Hata kama una mapungufu, kwa sababu ni binadamu hujakamilika. Hata mimi mara moja, si ndio? Usizani kama kila kitu mashabiki wangu nawafurahisha. Kuna vitu vingine nateleza, mimi ni binadamu. Umeona, lakini mashabiki wangu wanajua kabisa mara moja leo kateleza. Maisha yanaendelea. Maana yake mapungufu yangu wanayabeba kama sehemu ya maumbile yangu, yani ubinadamu, Mwenyezi Mungu ndo kakuumba hivyo. Lakini vingi wanachonikubaliki mimi na nyoka, vingi vinakuwa ni vya kweli. Kwa hiyo sasa wewe usio kwa sababu vya kweli vyo kwako kwa mwenzako
Wewe Miraji.
vikasio vya kweli, hiyo inakuwa ni shida. Kwa hiyo sasa Manara vya kweli visio kwa upande wa Yanga tu. Sijui unanielewa. Hata kama kwa upande wa Yanga vikiwa vibaya ambavyo vinaweza vikaletea viashiria ambazo sio vizuri, anatakiwa aongee kwa ukubwa wake na kutokana na soka la Afrika jinsi anavyolijua. Manara analijua sana soka la Tanzania. Sijui unanielewa.
Miraji.
Kwa hiyo alitakiwa hazungumzie na issue ya Mwigulu Nchemba. Yeah.
Miraji Manara ameshakusikia. Sawa, twende tukaongelee kitu kimoja hapa.
Ndio.
Na msimamo wa ligi kuu bara unaonyesha wafungaji wawili ambao walishawahi kuichezea Yanga. Mmoja alishawahi kuchezea Yanga.
Ndio. Ndio.
Faisal ndo saizi anaongoza na mabao 12. Aziz Ki ana mabao 11. Wengi wakawa wanasema uwepo wa Faisal Yanga kipindi kile kama unamnyima fulani hivi ka nafasi Aziz Ki kuonyesha kile ambacho yeye alikuwa nacho.
Ndio. Ndio.
Kwako unadhani hii ni sahihi au ilikuwa ina ukweli wowote kipindi hicho wao walikuwa wanacheza sehemu moja? Hebu waongelea hao viungo wawili.
Unajua, subiri nikukumbushe kitu kimoja. Kipindi Aziz Ki anakosa nafasi, anacheza Faisal Salum. Si ndio? Kocha alikuwa Nabi. Ushanielewa? Nabi kaanza na Faisal ndo akaja Stephane Aziz Ki. Maana yake alianza kumwandaa Faisal. Stephane Aziz Ki kaja kuongeza ubora wa Faisal. Yaani maana yake kaja kumpa bato kama bwa mdogo pambana. Na kwenye maisha mpira ukisikia ukubwa wa timu au ukubwa wa kikosi ndio unatakiwa vile vile. Anapokosekana Stephane Aziz Ki, Faisal anacheza kwa ubora mkubwa. Anapokosekana Faisal, Aziz Ki anacheza kwa ubora mkubwa.
Aziz Ki.
Mimi nakutolea mfano mdogo. Azam msimu kama mmoja wa Nabi yupo, si ndio? Alianza Stephane Aziz Ki, Faisal alikaa bench. Faisal kaingia akaenda kuimaliza mechi, alifunga goli 2 kama unakumbuka ile mechi. Alifunga goli hizi 2. Maana yake alimsoma Stephane Aziz Ki anawakosea wapi Azam? Si ndio? Mimi nikiingia nikawapatie wapi Azam? Akaenda akafunga goli hizi 2. Tunaenda ile mechi anaenda kucheza na Al Nassr. Si unaona Al Nassr. Stephane Aziz Ki alianzia benchi. Walianza hao wakina Faisal. Ushansoma walivyoanza wakina Faisal, sijui unanielewa? Hawakucheza kwenye ubora ambao unaweza kusema labda ulikuwa mkubwa, si ndio? Alivyoingia Stephane Aziz Ki akaenda kuikausha mechi kwa goli moja. Kwa hiyo wale walikuwa wanacheza kwa kutegemeana, ingawa Faisal alikuwa anapata sana nafasi tofauti na Aziz Ki. Lakini ukija kuangalia kila mtu alikuwa na maamuzi yake ya mechi. Sijui unanielewa? Unamkuta Stephane Aziz Ki mechi anaiamua. Unakuta Faisal Salum mechi anaiamua. Kwa hiyo wale viwango vyao vilikuwa vinaongezeka kutokana na ushindani wa namba. Hata sasa hivi ukija kuangalia, unaona Stephane Aziz Ki, si ndio? Ushindani wa namba Yanga bado upo kwa sababu mbele kuna Augustine Okrah, umeona kuna Pacome, kuna Stephane Aziz Ki, kuna Max Nzengeli, kuna Gede, kuna Kennedy Musonda.
Kuna Mzize.
Kocha kuna Mzinze. Sijui unanielewa? Kwa hiyo Stephane Aziz Ki sasa hivi Pacome hayupo. Si ndio? Hatukumuona mechi wamecheza na nani na Namungo. Unaweza ukalidiscuss pengo la Pacome? Hauwezi ukalidiscuss. Maana yake mtu aliocheza akacheza kwenye ubora uliokuwa mkubwa.
Alikuonekana ule.
Kwa hiyo mimi ukiniambia Stephane Aziz Ki na Faisal Salum, eti Faisal Salum alikuwa bora zaidi kipindi kile kuliko Stephane Aziz Ki, si ndio? Namba zao zilikuwa hazipishani sana, ingawa Faisal kuna vitu vikubwa alifanya pale Yanga, si ndio? Lakini namba zao zilikuwa hazipishani sana. Ndio maana unamkuta huyu kacheza michezo miwili, huyu naye kaingia. Wewe umeanza, huyu kaingia sabu. Ndio mchezo wa mpira upo hivyo. Ila sasa hivi bwana Stephane Aziz Ki Anaonesha manake mazingira yote kashayajua. Msimu wa pili anaenda sasa kuonesha uzoefu wake. Mlinisubiri kwa namba ambazo zilikuwa za wastani, sasa naenda kukupeni zile namba kubwa kwa sababu viwanja vyote nishavijua, tabia zote za timu zote nishazijua. Anaonesha kitu. Faisal Salum kitu alichotoka nacho Yanga ndio anaenda kukipeleka Azam. Tena anaenda kukipeleka kwa ubora mkubwa. Azam sasa hivi pale mbele sasa ukimtoa Faisal Salum nani mwenye makali?
Namna na Dube ameondoka.
Sasa hivi nafika hatua striker wa mwisho hawana. Idrisa Mbombo kaondoka, Roger Zikola kaondoka, ana Dube mbio. Nani sasa? Yule mwingine Laudien Sane anaumwa. Ile bonge la mtu anaumwa. Haya nani pale? Sasa hivi ndio imekuwa mangamngamu sasa. Haya usubiri, cheza wewe. Cheza wewe.
Lakini pale Fei uhakika wa namba anao.
Sasa si ndo mtu mwenye namba kubwa pale mbele, afu ndo mtu ambaye ndo kaibeba sasa Azam pale. Unafikiri nani tena pale mwingine ambaye anaweza kuibeba Azam? Sopu tayari shughuli ishajishia pale.
Imejishia. Kivipi mtu eleze?
Kaja kama moto wa kifua aliwaka, sasa hivi yuko wapi Sopu? Kazima, tunamsubiri tena awake. Kwa hiyo maana yake hakuwa na muendelezo Sopu. Mimi nilijua Sopu atakuwa na muendelezo kama alivyokuwa Coast. Lakini kaja pale kakutana na changamoto ya majeruhi yamemsababisha bwana Sopu kiwango chake kimekuwa cha kuvizia. Leo anakupa, kesho akupi. Leo anakupa, kesho akupi.
Ila hata Prince Dube ilikuwa hivyo hivyo. Majeruhi yalikuwa mengi, kesho anakupa, kesho akupe. Hivi unadhani hii issue ya majeruhi kwa upande wa Azam hii shida ni nini hasa?
Unajua bwana, hizi shida za majeruhi bwana hizi, si ndio? Yaani unaweza ukazitafsiri kwa njia nyingi sana, lakini kwangu mimi kwa mchezo wa mpira ndio maana unapimwa afya. Majeruhi ni jambo la kawaida tu. Ni kumwomba Mwenyezi Mungu tu usikutane navyo vile vitu. Kwa sababu Fabrice Ngoma sisi tulioambiwa hapa hamna mtu ambaye anaongoza kwa pancha kama Fabrice Ngoma.
Lakini chuma
Anamaliza msimu wa pili, anamaliza mzunguko wa pili wa ligi huu. Sijui unanielewa? Anamaliza mzunguko wa pili wa ligi.
Hana pancha.
Hana pancha. Kwa hiyo vile ni vitu ambavyo vya kumwomba Mwenyezi Mungu. Umeona, unaweza ukawa na muendelezo wa majeraha na unaweza vile vile baadaye ukaja kupona usio na muendelezo wa majeraha. Kwa hiyo kwa Sopu ni vitu ambavyo vya kawaida, ni wachezaji wengi vinawakuta. Kwa hiyo kikubwa ni kumwombea Mungu kwa sababu tunamtegemea timu ya taifa. Umeona, ndio vijana ambao tunajua kabisa katika misimu hii miwili wanaweza kufanya kitu kikubwa 2027 wakaja kuiwakilisha Tanzania kwenye ubora mkubwa. Wa AFCON tukiwa nyumbani ndo umri wa kina Sopu ule.
Okay.
Na sijui unanielewa.
Nakuelewa.
Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.
Dube naye sasa ameondoka. Unadhani ulikuwa ni wakati sahihi wa Dube kuondoka? Lakini pia hapo hapo ukiwa unazungumzia pengo lake wewe unaliona litakuwa kubwa kiasi gani? Maana sasa tegemeo lilikuwa ni yeye kwenye mechi za Simba.
Unajua kwa Dube mimi naweza kusema ni wakati sahihi kwa sababu unajua kila mtu na chaguo lake. Yeye chaguo lake kaona mimi ndo wakati wangu sahihi.
Msimu haujaisha.
Kwa yeye kaona ni wakati. Si, unajua maisha ni sikuchagua. Yeye chaguo lake yeye kaona mimi sasa hivi basi. Umeona? Na malengo yake sikatuambia nini kilichomuondosha. Ndio maana mimi mara kwanza nilisema Dube kuondoka Azam shida sio hela.
Hela ipo.
Azam pesa ipo. Ushanaelewa kuna shida nyingine pale ipo kweli, mwenyewe kaja kuiongea. Yeye kaja Azam alijua kabisa Azam itaenda kuwa kama Mamelodi Sundowns. Ushansoma italeta mabadiliko kwa Simba na Yanga kama alivyofanya Mamelodi Sundowns kwa Kaizer Chiefs na Orlando Pirates. Yeye alijua iko kitu. Na akija kuangalia ilikuwa ina kila kitu ambacho cha kufanya hivyo. Timu ndio wenye uwanja wake upo mjini. Umeona? Usajili, umeona vifaa, hakuna longolongo kwenye malipo, mchezaji hata akitaka kuondoka hakuna malalamiko yoyote.
Pesa nyingi.
Yaani wana kanuni zote zilikuwa bora za mpira. Azam akajua hii ni sehemu sahihi.
Sahihi.
Kumbe hakujua kwamba pale kumbe kuna watu pale na mashamba yao kula na loto. Sasa tokaja kusaduka juzi. Hakuja kushangaa Simba ikifungwa kuna watu wananuna mule. Hataki wasalimia poa za juu juu. Wengine wanafurahi Simba kufungwa. Kesho Yanga akifungwa kuna watu wananuna.
Mule mule ndani, mule mule ndani. Mule mule ndani.
Kuna wengine wanafurahi Yanga kufungwa mule mule ndani. Na akaja kuona watu wanatoa sapoti kubwa kwenye hivi vilabu viwili kuliko klabu alichokopo yeye pale Azam. Akaona aso maisha na watu wa ndani, alafu kuja kuangalia ndio wanaiongoza Azam.
Na watu wa ndani.
Mimi sio malengo yangu. Mimi nimekuja hapa ni bebe mandoo tusogee mbele.
Na mimi sikufichi, Azam kama wangekuwa kweli wanaipenda timu yao kama Simba na Yanga tunavyovipenda vilabu vyetu, Azam sasa hivi kashaleta dude lolote la Afrika hapa. Haki ya Mungu nakwambia.
Uwezo wanao.
Uwezo anao na uwezo kumsajili mchezaji yoyote hapa Afrika Azam. Na uwezo kumleta Pestau kama wewe huna malengo makubwa. Ushanielewa? Sasa wewe kama malengo yako makubwa unataka afanye Simba na Yanga utamleta Pestau?
Hapana.
Sasa Azam kama angekuwa na malengo makubwa kama mimi nahitaji kufanya kitu kikubwa Afrika na ndani ya Tanzania, si ndio? Pestau tungemuona pale Azam. Wala shida ya pesa hawana Azam.
Inawezekana.
Lakini Azam kumbe malengo yao si tumeyajua, yani kwenda kujifichia tu kile kivuli cha Azam, lakini upepo upo kwa Simba na Yanga.
Okay.
Sasa inakuwaje? Ndio maana unakuta timu wachezaji hata wakifunga hamna pressure. Mashabiki wanakodishwa. Mbona mashabiki wanakodishwa Azam? Hamna mshabiki wa Azam pale, hakuna hata huyu. Sasa yeye kama mwenye timu sio chama lake Azam. Sasa wewe ambaye unakuja tu utakuwa Azam. Mwenye timu yupo katika hizi kabila mbili za Kulwa na Doto. Haya, ndio kuna mshabiki ambaye anaweza kusema ziache Kulwa na Doto ndio aje Azam kulialia. Ukimwona mshabiki wote wa Azam hata anagaragara analia, huyu anatetea ugali wake.
Mfanyakazi.
Huyu anatetea ugali wake, yupo kazini pale. Na ugali unaujua mzee wangu, ugali mtamu, ugali lazima utolee jasho.
Wewe unautolea jasho.
Lakini moyoni ni kabila mbili tu yupo mule mule.
Okay.
Simba na Yanga.
Na Yanga. Ila Miraji Dube bwana amekuwa akionekana kwenye mechi za timu mojawapo sana, na wengi wakaandika sana kwamba huyu jamaa kuna uwezekano sasa akawa ndo ameng'oa pale anaelekea hapo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwako unaonaje? Je, ni kweli? Na kama kwenye hiyo timu kweli atapata nafasi, timu yenyewe ni Yanga, kama atapata nafasi, kama kweli ataenda pale, nafasi yake unaiona?
Subiri kwanza tuone kwanza ende Yanga.
Lakini wengi walikuwa wanasema hivyo kwa sababu wamemuona kwenye mechi za Yanga tu, za Simba hawajamuona.
Hiyo sio sababu. Hiyo sio sababu. Hiyo sio sababu. Hiyo sio sababu. Kuonekana kwenye mechi nyingi za Yanga hiyo ni chaguo lake. Si ndio? Subiri tumuone kwanza ende Yanga, Yanga wamtambulishe, si ndio? Alafu ndo tutadiscuss kwa sababu unaizungumzia ni dirisha kubwa. Hatujui nani na nani ataondoka. Si ndio? Hatujui kwa sababu Simba na Yanga bwana, wachezaji kuondoka nusu ya kikosi kila dirisha dogo ni kitu cha kawaida. Au dirisha kubwa ni kitu cha kawaida. Kwani Simba dirisha dogo ameondoa wachezaji wangapi hapa?
Wengi.
Wakina Mwinuke, wakina Chilunda, wakina Baleke, umeona wakina Moses Fili, sijui unaona yule nani yule mwanangu wa Mbagala yule, umeona wameondoka, wakina Nasoro Kapama, si ndio?
Wakina Moses Phiri ya.
Zaidi ya wachezaji 6 7. Maana yake dirisha dogo wanaondoka wengi, dirisha kubwa wanaondoka wengi.
Wanaondoka wengi.
Kwa hiyo sasa subiri tuone wanaondoka nani na nani na anaingia nani na nani. Na kipindi hiko tujithibitishie hizi tetesi ni za kweli, Yanga wamemchukua kweli Dube, alafu ndo tutaidiscuss nafasi yake. Ushanaelewa? Lakini sasa hivi tuache tuishi humo humo ni tetesi. Lakini sasa tutapokuja kumuona na Yanga tayari washakamilisha usajili, dirisha limefungwa, ndo tutakuja kusema Dube hapa.
Ila unaona kwamba kwenye timu mbili hizi ana nafasi.
Kwa labda tuseme kwa kikosi hiki cha sasa hivi, kubwa mno, kubwa mno.
Kwa upande wa Simba nayo anaye.
Kubwa mno.
Yanga si hatari.
Kubwa mno. Ushanaelewa? Kwa vikosi hivi vya sasa hivi hivi hivi. Kote anacheza wala hanzi. Na uzuri wa Dube viwanja vyote anavijua na tabia za timu mbili anazijua. Kaanza kuzisoma toka yupo nyumbani Azam. Ushanaelewa? Na kaona viongozi wanaumia vipi. Na kaona vibe la mashabiki. Na kaona ukubwa hivi vilabu. Kwa hiyo hata akiingia maisha hayo tayari anayajua.
Anaendelea.
Kwa hiyo anaendeleza.
Okay.
Hakuna mtu ambaye wa kumweka benchi pale Prince Dube, Simba wala Yanga. Hakuna. Kwa hiyo kwa vikosi vya sasa hivi jinsi vilivyo. Jinsi vilivyo.
Mbili.
Wanataka kuniambia Mzize anaweza kumweka benchi Prince Dube?
Hapana.
Nzengeli anaweza kumweka benchi Prince Dube?
Sasa si maamuzi ya kocha.
Si wewe sasa ndo tuna discuss hao ndo watu ambao ndo wenye namba zake ujue. Umeona? Haya.
Kennedy Musonda.
Kennedy Musonda anaweza kumweka benchi Dube?
Sijui Jobe naye.
Jobe anaweza kumweka benchi au Pau Mali Jobe au nani Fred Michael?
Freddy ko nini?
Fred Michael? Sio kweli. Sio kweli. Sio kweli. Anacheza hivi vilabu viwili.
Mkude. Kibu eti Mkude, Kibu Dennis.
Kibu Dennis. Hata Kibu Dennis kwa kiwango alichokuwa nacho hizi mechi mbili. Unajua kiwango cha Kibu sasa hivi hakijakaa kile standard.
Yeah.
Kinakuja na kuondoka.
Ukija kuangalia namba za Prince Dube, maana yake alikuwa anacheza kombe moja tu. Azam Federation halikuwa hajacheza hata mchezo huu mmoja. Umeona, maana yake alicheza ligi. Angalia ligi katika michezo 11, Prince Dube kafunga goli ngapi? Kafunga goli 8. Sasa wanamzungumziaje huyo mtu?
Okay, sawa. Tuiongelee mechi ya Yanga leo na IHEFU tumalizie. Kwako unauona IHEFU watakuwa wana kibarua gani kizito hasa?
Wenyewe washabiki wa Yanga si umesikia wanakwambia kisasi ni haki. Kwa hiyo maana yake ni kibarua cha kwanza. Maana yake wanaingia sehemu ambayo watu wanataka kulipiza walichowafanyia kule kwao. Muona, na Yanga wapo kwenye ubora sana, wala tusiongopeane. Wana timu ambayo inapata matokeo nyumbani mpaka ugenini. Timu ambayo inapambana, anayeanza mpaka anaingia. Kwa hiyo IHEFU wana mchezo mgumu mno kwenye upande wao. Kikubwa wawaheshimu Yanga. Wakisema wapishane na Yanga, tutaziona 5 pale Chamazi.
Tutajirudia.
Tutaziona. IHEFU bado hajapigwa 5 na Yanga. IHEFU hajapigwa 5 ujue na Yanga. Akija hapa anapigwa 2, 2 1 au 3, hajai kupigwa 5. Ila akisema pishane na Yanga leo tutaziona 5 Chamazi.
Leo.
Na Yanga anabahati nao sana ule uwanja kwa wapatu 5-5.
Na Mudathiri lazima aweke.
Anabahati nao sana. Mudathiri pale ndo nyumbani. Ndo nyumbani na mpaka wapokee simu. Kwa sababu ile simu inayopigwa ujue ya pale pale ujue. Hivyo vingine vyote unavyosikia ni vikolombozo, ile simu inapigwa ya pale pale.
We.
So alisema atampigia simu aende. Sasa ndo anauliza hiyo simu mbona haiti? Lile jibu lile. Wewe unajua Mpemba ana kwikwi. Wapemba ana kwikwi sana wewe. Wewe hujaishi nao wewe.
Hawakuachi.
Wapemba hujaishi nao, Wapemba ana kwikwi. Ile simu ya pale pale ya Chamazi. Huku unavyosikia sio anakwambia mke wangu, sio ya mwanangu.
Ya mwanangu.
Ah, hiyo sio kweli.
Simba cha kijani.
Sio kweli, ile simu ya pale pale.
Kama anawapigia.
Nyinyi mliniambia mimi niende mtanipigia simu. Mbona haiti hiyo simu?
Vipi?
Mimi naisubiria. Ya pale pale.
Siniambie.
Ya pale pale ndio maana hamna kitu ambacho anachofurahi kama akifunga Chamazi. Ah, nafurahi sana.
Leo anaweza akaweka leo.
Leo mimi mwenyewe naamini iko kitu. Kwanza akichezaga Chamazi anacheza kwa 100%.
Na Gamondi lazima ampange.
Sasa kama hujampanga sasa Mudathiri, kati ndo mfalme wa pale na kuaje? Lazima mfalme wa pale umpe heshima yake, umpe utawala wake.
Umpe utawala.
Kwa hiyo leo IHEFU kwangu mimi wana hali ngumu mno.
Okay. Ngumu.
Wana hali ngumu mno. Mno.
Okay, sawa. Tumalize hapa, hakutakuwa na Pacome, hakutakuwa na Aucho mechi hii hapa kwa sababu walikuwa majeruhi.
Ndio.
Diarra mechi iliyopita alikuwa hayupo, lakini taarifa zake bado. Hawa wawili wameonekana kama bado hali hazijakaa sawa.
Ndio.
Wakiwepo alhamdulillah, wasipokuwepo alhamdulillah. Kwako unaiona hii sio nafasi kwa IHEFU?
Hiyo sio nafasi, sio nafasi. Kwa sababu Mzize akienda IHEFU ni star. Ushansoma Augustine Okrah akienda IHEFU star.
Miraji.
Ushanielewa? Sasa watu kama akienda kwenye hiyo timu star wanakosaje sasa matokeo wakiwa Yanga?
Okay.
Maana yake Yanga hata kama watu wakiwapa nafasi wakicheza chini ya kiwango wanatakiwa wawalaumu. Inawezekana vipi mmeenda kupoteza mchezo na timu ambayo nyinyi wachezaji wetu mmewazidi kila kitu, mishahara, ubora, mazingira, yani kila kitu ya mpira. IHEFU huwezi kufananisha na Yanga.
Kwa Pacome leo.
Yani sio Mzize. Kamchukue Skudu mpeleke IHEFU anacheza star.
Sawa kabisa.
Yeah.
Haya. Kwa hiyo leo ndio ungekuwa Gamondi ungesema Aucho pumzika, Pacome pumzika, vijana wengine wapo.
Unajua kila kocha na karata zake anavyozichanga. Anamsoma IHEFU, anaona hii mechi wanatakiwa wacheze hawa. Hata ile mechi walopoteza kule, si unaona aliondoka na kikosi cha kwanza, kikosi cha pili. Umeona wakapoteza ule mchezo. Baadaye lile swali akaambia kwa nini una test mitambo? Akamwambia kwani hao wachezaji wa timu gani? Hawastahili kucheza Yanga. Watu walikaa kimya. Turudi kwa wachezaji hawajajitambua, nimewapa nafasi hawajajitambua. So uniambie eti kwa nini Faridi Musa akacheza? Na IHEFU uniulize Faridi Musa.
Ni wao tu.
Wakicheza tofauti turudi sisi kwa Faridi Musa. Kwa nini umecheza vibaya na IHEFU?
Kuna shida gani?
Ni wachezaji wa Yanga.
Okay.
Ya. Kwa hiyo karata yangu nawapa Yanga leo wanashinda.
Wewe unatoka kazini mapema leo, Chamazi tutakuona.
Chamazi mimi nyumbani.
Kwa utakuwepo.
Chamazi mimi nyumbani.
Miraji nitakutafuta baada ya mechi.
Nitafute.
Nitafute. Ewe nitafute. Alafu bahati nzuri hiyo stori za mpira haziishi.
Na kabisa.
Kwa hiyo itakuwa vizuri sana ukinitafuta baada ya mechi. Tunaweza tukaongelea hata mashabiki tu walikuwa wanashangilia kwa staili gani.
Mtazamaji, huyo alikuwa Miraji Mara Moja, yani hiyo ndo jina lake, Miraji Mara Moja, na nadhani umekwisha kusikia amezungumzia mambo mengi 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 ya kimichezo, lakini aliyesababisha hapa unayetuona ni Khatib Nyembe. Mimi ni Victoria Melkiadi, nikwambie tukutane Chamazi.
Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.